Angalia hii program kwa mfano nikiandika hapa labda Kassim Majaliwa Athumani, piga enter. Anaambia kuna kosa, kuna tatizo nini? Inaonekana jina la pili limeanza kwa herufi ndogo. Kisha akakupa sarufi. Jina la mtu yeyote ni nomino pekee, lazima lianze kwa herufi kubwa. Tuangalie jina la pili ni kweli? Kasim herufi kubwa. Ya, la pili ni herufi kubwa, herufi ndogo kweli. Okay. Njoo tuandike jina la kati. Taambia Kasim, la pili iko sawa, Majaliwa, la mwisho si sawa. Tunaambia inaonekana jina la mwisho limeanza kwa herufi ndogo. Kumbuka, jina la mtu yeyote lazima lianze kwa herufi kubwa. How? Hii ni program ya GRAMMAR inafanya kazi ya kuchunga sarufi katika uandishi wa majina. Tumeitengenezaje? Njoo tuitengeneze. Mimi na wewe tutatengeneza leo hii, utaijua. Hii ni Python of course, tumeanza kozi ya Python. Kama unataka kuimarika, jaza form, njoo ujiunge. Sasa hivi masomo yako mwanzo kabisa, utaimarika kwa sababu kuna test mbalimbali, mwalimu yuko na wewe moja kwa moja. Twende na somo hili. Nimeita hii ni grammar checker, iwe ni program ambayo inafanya kazi ya kutumia nini? Grammar. Kuna testi tuliitoa ambayo inahusu kutengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kufuatilia sentensi na space au haina space, sentensi imekuwa hivi. Lakini pia tukatoa shindano mtu aandike program ambayo itakuwa na uwezo wa kujua jina limeandikwa kwa herufi kubwa au ndogo. Na lengo letu sio jina uweke kwenye variable tofauti tofauti, no, tulikuwa tunakusudia sehemu ya kuandika ni moja. Jina mtu anaandika kwenye variable moja, ila upitie yale majina ujue yameandikwa sahihi au sio sahihi kwa mujibu wa sheria za sarufi. Ila kwa vile level ni ndogo, baadaye tukajua watu wetu watapata tabu of course, kwa sababu bado wako mwanzo, tukaona acha tujibu wenyewe. Njoo tujibu hili swali, njoo tuangalie namna gani tutatengeneza program ya grammar check ambayo itakuwa na uwezo wa kucheck jina lina herufi kubwa au ndogo, kwa sababu kuna watu wengi wanakosea kwenye upande huo. Katika upande wa sarufi, mwingine ataniuliza, Sami, najuaje sheria za sarufi? Masomo yamejaa sehemu mbalimbali, angalia kanuni za sarufi zipoje, tengeneza program. Lakini pia tuna kitabu hiki hapo. Mwaka huu Mungu akipenda kitakuwepo kwenye maonesho huko Misri, kwa sababu Misri kila mwaka Januari huwa kuna maonesho ya kimataifa ya vitabu. Kitabu kinaitwa Sarufi Kindakindaki, kimaanisha utajifunza kindakindaki sarufi ya Kiswahili. Kwa Tanzania kinafika shilingi ngapi? Bei nyepesi. Ongea na mwalimu kama utakihitaji, utakuta kipo kwenye fomu yetu, mwambie nataka kitabu hiki cha grammar. Kitakusaidia kama wewe ni mgeni, kama wewe ni Mtanzania upo katika nchi za nje hususan, au unafanya kazi sana na wageni, kitakusaidia kuwafundisha, sababu kuna wengine watakwambia nifundishe Kiswahili afu ujue unaanzia wapi. Chukua hiko kitabu, lakini pia kitakuimarisha hata wewe kwenye nini, kujua huyu kasema hivi kwa nini, hii kwa nini imekuwa hivi, au hapa niseme nini. Tutoke kwenye somo hilo, twende kwenye somo letu. Okay. Somo lililopita tumesoma string method, kuhusu tumeingia ndani ya string, kuna sijui kuna string.find.count.g.lower.up, vitu kibao. Tunataka tutumie hivyo vitu kutengeneza program kama hii. Okay, tukasema .find ile ambayo inatafuta index, kwa mtu wa kawaida inawezekana asijue faida yake, ila utaijua kwa mbele. Tukatoa test kama tumeifanya, lakini pia katika somo hili utaona faida ya nomino.find, ile .find. Njoo tuangalie, sio nomino, nakusudia variable.find. Njoo tuangalie, tuanze kuchukua. Tutachukua jina kutoka kwa user, tutaandika kwa mfano name sawa sawa input of course, andika jina lako kamili. Kwa user ataandika jina kamili ambalo tutalipitia kuliangalia liko sahihi au sio sahihi. Okay. Kikawaida jina la mwanzo halina kesi. Kwa hiyo tutaanza kuangalia jina la pili, sababu watu wengi jina la mwanzo wanaanza kwa herufi kubwa kwa sababu ni mwanzo wa sentence, lakini jina linalofuata hawajui herufi kubwa au ndogo. Njoo tuandike sasa hivi tutapataje kujua jina hili ni kubwa au ndogo. Ili ujue lazima uandike kwanza hilo jina afu ujue utafanyaje check up. Mimi nitaandika kwa mfano lile lile jina letu la Kasim. Andika hapa Shomvi mwana wa Shomvi. Kwa mfano nimeandika Shomvi mwana wa Shomvi. Tumeunganisha ili tupate. Sasa si majina yetu ni matatu. Kwa ni hapa weka majina yako ni 10, tengeneza mwenyewe programu yako ndio uelewe ili somo ili utengeneze programu mwenyewe. Ndio maana wazungu kuna baadhi ya vitu vinavyohusu Waswahili hatuvikuti kwenye programu mbalimbali kwa sababu wao wametengeneza kwa mujibu wa lugha yao au mazingira wanaoishi. Kuna somo ambalo sisi tunalifundisha leo hapa, mimi nitatengeneza kwa mujibu wa lugha yangu, si kwetu majina ni hayo matatu. Wewe tena sijui mtoto wa nani, kazaliwa nani, alikuja na nani, watu 70, tengeneza programu yako mwenyewe. Maana mnajua mwingine atajifanya Mwarabu hapa. Sijui Ali, Abdalla, Abdurrahmani, Ahmadi, Musa, Muhammad, Abdul Karim, tengeneza mwenyewe. Okay, njoo tuangalie hapa. Kuna Shomvi mwana wa Shomvi.
Jina limeisha. Nataka niangalie hizi herufi ni kubwa au ni ndogo. Herufi za mwanzo peke yake hizi S hapa tuiangalie ni kubwa itakuwa kubwa au ndogo, na EM kubwa au ndogo, na Ishomvi kubwa au ndogo. Kwa maana yake hapa ili uangalie njia nyepesi ya kufika hizi herufi anatakiwa ufikie kwenye nini? Upitie kwenye space, kwa sababu baada ya space herufi mpya inaanza, baada ya space herufi mpya inaanza, si ndio? Kwa maana yake hapo utatumia space. Sasa kuna kodi tumeitumia inaitwa dot count. Dot count inahesabu spaces zipo ngapi. Unaweza ukaitumia, ambayo hii itakuruhusu kuweka hata maneno milioni. Si hata kutumia hiyo sasa hivi. Sababu majina yetu ni matatu tu, hatuhitaji, tuna space mbili. Hapa tutatumia kitu kinaitwa dot find. Dot find. Sababu dot find inaturuhusu, inatupa index gani kuna iko kitu ambacho tunakitafuta. Index namba ngapi kuna kitu ambacho tunafanyaje tunakitafuta. Take care. Ili somo kidogo ni advanced kidogo, sio advanced sana, ila kama Python hujui chochote huko zero, lazima ujaze form huko ukaivyo, kwa sababu wanaoangalia hapa ni watu ambao ni wanafunzi wetu ambao wanaelewa na watu ambao wanajua masomo ya Python. Kwa hiyo tunachokiongea kinaeleweka. Upo? Tutatumia kodi ya dot find. Kwa hapa nitawaambia hivi, kwa hapa nitaandika kwa mfano unatafuta space. Nitaandika space sawa sawa name dot find. Nataka nitafutie space hapa. Nitapiga space. Kwa nitaambia nitafutie space ipo katika index namba ngapi, kitu cha mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu nikipata ile space na uwezo wa kumwambia au nitapata njia au ndo kuna njia ya kumwambia jina linalofuata liangalie ni pamoja kuwa sio kimbembe, sio simple kumwambia jina linalofuata. Ndio utaona. Tumesema dot find inatafuta herufi za awali. Ndio nini? Yaani ukimgia kwa mfano jina andika, yeye atatafuta AE peke yake, atakwambia AE inapatikana kwenye 0, lakini AE ya huko haioni. Au kama utawekea herufi A ndogo, maana ataiona hii, ama hii hatoiona. Ili aione hii, hii inahesabika ni ya mwisho hii. Ili aione hii, anatakiwa ongeze hapa r find. Upo eh? Kwa utaandika space nyingine ya pili itakuwa r space, hii itakuwa ni r space, hii ni space ya pili sawa sawa name dot r find. R find maana yake tafutie space lakini inayopatikana mwisho wa jina, yani space ya pili sio ya mwanzo, inayopatikana space inayopatikana baada ya space. Upo kwa hata tuwekea huko. Kwa mfumo ina maana hivi, sehemu ya space akikuta kuna kitu atatambia ni namba ngapi. Kwa hiyo tutaweka sheria. Upo itabidi tuweke sheria ya kumwambia kama kwenye space kuna kitu, maana yake inamaanisha umekuta kuna space. Tutataka hilo jina linalofuata liwe hivi. Kwa maana kinachopatikana hapa lazima tukifike kwa sheria. Tutamwambia hivi, if nini? Hii space itakuwa ni akbar, tuifanye akbar min zero, ni itakuwa ni kubwa zaidi ya zero kwa mfano, maana yake inamaanisha kuna kitu kaona space. Kwa sababu yeye anaangalia, yeye anakupa hiyo iko kitu ambacho unakitafuta kipo kwenye index namba ngapi. Ndio nini? Yaani kwa mfano hapa nikiandika kwa mfano jina letu ile Kasim Majaliwa kwa mfano, yeye atakwambia hapa space hii ipo kwenye index namba ngapi. Kwa maana yake ataanza kuhesabia kuanzia huku kwa ambao index ya mwanzo ni 0, kwa mpaka hapa itakuwa ishapanda, sio 0 tena. Kwa maana kama atakuta kwenye space kuna namba kubwa zaidi ya 0, inamaanisha kuna space humu ndani. Sasa sisi tunachokitaka akipata space atatugia labda hii ni space labda ipo kwenye index namba 5. Sisi tunataka hii herufi inayofuata hapo, kwa maana itakuwa ni index namba ngapi? Index namba 6. Ushapata somo eti jepesi eti. Malizia. Ushamaliza mpaka hapo. Kwa maana tutamwambia hivi, kama imekuwa hivyo tutafungua variable hapa. Hii variable tutaiongezea namba 1, x sawa x ongeza 1. Hii ni njia ya kuandika kumwambia nini variable fulani iongezee namba 1. Okay, tutaambia x tuongezee 1. Hii x kabla hajatuongezea 1, maana yake anatakiwa tuichukue namba iliyokuwa ndani ya space. Kwa hiyo tutaambia katika space tuambie x sawa sawa space. Ndio nini? Maana yake data inaingia kwenye space iingize kwenye x. Kapata namba 5 kaingiza huko. Sasa hiyo namba 5 tuiongezee namba 1 ili iwe 6. Upo eh? Hiyo moja. Kwa vile kodi zote zinajitegemea, hapa nitaandika if nyingine inajitegemea. So lazima niandike elif, ni if peke yake. If nini? Kinyume chake kama if r space, kwa maana yake hapa hata r space tutawekea kitu. Kwa maana tutaambia tutafungua variable nyingine ya r, tutaiambia sasa ni r space.
Hii kwa data ya r space itaingia huko. Hii r space ni inatafuta space ya mwisho. Kwa nitamwambia if r space pia na yenyewe ni kubwa ya 0, sababu yenyewe inaanzia mwisho, inahesabu kuanzia mwanzo mpaka kule mwisho, inahesabu kuanzia mwanzo mpaka kule mwisho iko namba ngapi, sababu sinaanzia kushoto. Okay, nini cha kufanya? Mwambie r sawa sawa r plus 1, maana yake niongezee moja katika hiyo r. Kodi imeisha. Kwa hapa sasa hivi r itakuwa imebeba index ambayo tukiitafuta itatufikisha kwenye jina husika tunalolihitaji, herufi ya jina husika tunalohitaji. Okay, tumemaliza hapa. Tukimaliza hapa ndio tuweke sheria kubwa sasa ya ili jina linaloingia hapo. Tutaambia hivi if nini name nini hapa itakuwa if name index number fulani, yaani hapa itakuwa tufike herufi ya jina, na herufi ya jina hapa maana yake jina letu ni Kassim Majaliwa, tunataka ile M ya pili. Kwa maana yake baada ya index ambayo M ile inakuja baada ya space ya kwanza, kwa maana yake imeingia hapa. Kwa index yake ili tuipate inatakiwa tuitumie x hii tuiongeze na kwenye index za jina. Kwa hapa tunaambia hivi if name index, ili kufika kwenye index tutaandika kawaida, watu wa C huku hamna ugeni wote, uandishi ni ule ule wa kodi. Kwa itakuwa kuifika index tutaandika mabano kama kawaida, tutaambia index hapa itakuwa ni index x, itakuwa ni index x sawa sawa nini? Kama hii index x itakuwa sawa sawa name index x hiyo hiyo ni herufi ndogo. Kumwambia ni herufi ndogo utaandika dot lower, dot lower. Maana yake ni herufi ndogo, yani kama ni herufi ndogo. Nini cha kufanyika? Print, toa ujumbe unaotaka. Mwambie labda jina la mtu halitakiwi kuandikwa kwa herufi ndogo. Umemaliza? Upo eh? Okay, kwa sababu hizi sheria zinajitegemea, kila moja inategemea, nitaandika if nyingine hapa, naweza kaandika elif kawaida, sio tatizo. Unaweza kaandika if kawaida, hamna ugomvi. Elif name, tunataka jina la pili sasa, kwa sababu tumepata jina la mwanzo, jina la pili, tunataka jina la tatu. Index r, ambapo index r maana yake tumevuka space hapo, sawa sawa name simple index r dot lower, yani kama herufi ni ndogo, somo ni lile lile. Nini cha kufanyika? Print code ni hata tu copy paste, somo siwe refu, mtu akaona kama somo gumu, kumbe somo jepesi, kama unakunywa maji. Jina kwa hapa tunaambia hivi, jina la mtu halitakiwi kuandikwa kwa herufi ndogo. Ila sasa ili ajue jina gani unakusudia, ni vizuri kama tuambia ni jina la pili, la tatu, la nne. Kwa hiyo nitamwambia kwa jina la tatu, nikiandika hivi tutafika, nikiandika hivi inamaanisha kuna baadhi ya majina yanaruhusiwa kuandikwa kwa herufi ndogo eti. Hapa tunaambia jina la pili inaonekana, tuweke sheria ile inaonekana. Mwisho nitaambia else, kama mtu kaandika sawa, mwambie print nini? Hongera sana. Hongera sana kwa kuchunga sarufi. Kwa hiyo tena utaweka sheria zako unazozihitaji. Kodi imeisha. Somo jepesi eti. Okay, njoo turani, njoo tuangalie program yetu itafanya kazi vipi. Njoo tuirani. Okay. Taambia hii ni nini? Hii ni NK. Andika jina lako kamili. Andika labda NK Tanzania, labda Mashariki. Nataka tuambie jina la pili imeandikwa herufi ndogo. Anasema inaonekana jina la pili inaonekana limeandikwa kwa herufi ndogo. Na kweli jina la pili hapa tumeandika kwa herufi ndogo, si ndio? Okay. Njoo tubadilishe, taambia NK, ila hii sasa hivi itakuwa kubwa, T kubwa. Hii ya mwisho ndio iwe ndogo, tuone je, na hii ya mwisho anaipata. Run. Anasema jina la tatu inaonekana limeandikwa kwa herufi ndogo, na kweli jina la tatu limeandikwa kwa herufi gani? Ndogo. Okay, njoo tuandike kwa njia sahihi. Taambia Python jina, nitaandika jina sahihi. M enter, ataniambia hongera sana kwa kuchunga sarufi. Tunarejea. Kuna kozi Python inaendelea. Kama Python inakupa kizungumkuti au una au una lengo la kujifunza hii lugha. Hii lugha ndio ambayo inatumika kwenye mambo ya AI, sijui ku machine learning, vitu kibao wanatumia Python, lakini ni nyepesi, itakuwezesha kutengeneza program kibao katika muda mchache. Asanteni.